Waliambiwa na Joani kwamba Kizibo ni mzima, lakini wakachukulia masiala. Lakini kupitia hili kuna namna ambavyo wataanza sasa kuelewa kwamba Kizibo ni mzima ila anaigiza maisha. Hapo ndipo ambapo watakapokumbuka kile ambacho kwa upande mzima wa Joani aliweza kuwaeleza. Sasa je, itakuwaje? Kwa sababu hapo wanapoenda watakuta mambo yamebadilika kabisa. Watamkuta amekaa chini huku akiigiza zile tabia zake. Kumbuka Kizibo kwa sasa hivi ana nguvu za ajabu, manake ana uwezo wa kuweza kujua na kuweza kuona kipi hasa ambacho kinachoweza kuendelea. Kwa sasa huyu ambaye ni Mdoli anakuwa mtu wa pili kuweza kugundua ukweli kuhusiana na kipi ambacho kinachoendelea. Sasa je, itakuwaje? Japokuwa bado hawajafanikiwa, lakini kuna namna ambayo Kizibo bado anawaza nguvu zinamuishia, kwa sababu kuna kinga ambayo ipo humo ndani ya kuweza kumlinda Baba Karobo pamoja na Mdoli. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kinachozidi kumpa ukakasi sana. Ndio maana anajikuta anashindwa aanzie wapi kutokana na nguvu ambayo iliyopo. Sasa je, itakuwaje? Atafanikiwa? Lakini pia kumbuka tayari siri imevuja, tayari wakina Sonia tayari wameshaanza kujua kwamba rasmi huyu ambaye ni Kizibo amekuja hapo, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana, hasa watakapopata hizo taarifa. Na kwa sasa watajua hapo kazi ipo, kwa sababu tayari mambo ni mazito kinomanoma. Na maana kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike tu, hakikisha kama mara kwa kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kuweza kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, kama tulikuwa pamoja mwanzo hadi mwisho, basi shout nyingi sana, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa hapo kwa tunazungumza uchambuzi na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, nikualike na kitu kikubwa na kizuri zaidi, nitakufahamisha matukio yale ambayo yanakwenda kujiri, hasa kwa kutazama kipande kipya ambacho kitatoka hivi punde. Kumbuka tamthilia hii inarushwa kupitia channel ya Baba Joan, lakini hapa Bongo Movie Network sisi huwa tunafanya uchambuzi. Hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Kwa hivyo ili usiweze kuwa mwanafamilia wetu, unabonyeza neno sasa. Sasa nikualike moja kwa moja tuanze kuzungumza hapa mwanzoni kabisa, ambapo tuliweza kuona ambapo Joan aliweza kuwaambia ukweli, japokuwa walishindwa kumwamini. Sasa tukiachana hapo ni kwamba tayari kuna kitu kipi ambacho kimeweza kujiri, hasa kwa upande mzima wa Roy, Sonia pamoja na yule rafiki yao mpya. Sasa amewaeleza na kuwapa mchongo kwamba waka edit picha ambazo zitawaonyesha wakiwa Baba Karobo akiwa na binti mrembo, halafu waje wazitume, halafu mwisho wa siku ionekane kama ndivyo hivyo. Lakini mpango huo pia unakwenda kufeli dakika za jioni, japokuwa sawa watafanikiwa kuweza kutuma, lakini itashindikana kuweza kuhakikisha wanakamilisha yote kwa wakati, jambo ambalo ni gumu sana. Hakika wanapambana. Lakini pia baada ya hapo Roy aliweza kupigiwa simu na yule mfanyakazi ambaye ni Samila, na mfanyakazi yule aliweza kumjuza kwamba kwa sasa hivi kibarua kinakwenda kikuwa kigumu, kwa sababu kapewa jukumu la kuweza kuhakikisha anakuwa vizuri na Kizibo, anamlinda Kizibo. Kwa hivyo anaona ni kama hawezi akakamilisha lengo lake ambalo lilomleta hapo. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kidogo ambao wanaweza kaupitia. Kwa hivyo kwa sasa hivi amemwambia aweze kustop kwanza, halafu mwisho wa siku ataendelea. Lakini hii inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho tayari kinawapa taarifa mpya kabisa kwa wao pindi wanapojiandaa kuja hapa, basi kunakuwa na mambo mapya kabisa. Kwanza kabisa hii itakuwa ni hali ambayo itawashtua sana, lakini pia kutokana na hali iliyopo ni kwamba kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sonia, yeye ataelewa kwamba hapo kuna mchezo ambao unachezwa, kwa sababu hapo mara ya mwisho aliweza kufukuzwa. Kazi ni nzito na kibarua ni kizito kinoma noma. Sasa issue nyingine pia tuje kwa upande mzima wa Fasheni. Fasheni bana alikamatwa na Nasra. Nasra aliweza kumfuma au alikuta jumbe za huyo ambaye ni alikuta jumbe za huyo binti ambaye kwa sasa hivi wapo naye ambaye ni Salome. Salome ndio binti mpya kabisa ambaye kwa sasa wanataka waweze kuwa kwenye mahusiano. Sasa baada ya mvurugano ule bana, jamaa akaamua kutoka nje, lakini wakati anatembea anaondoka nje, ikabidi aweze kwenda kutafuta kupiga simu aweze kuongea na Salome ili kusudi waweze kuwa pamoja. Sasa wakati anafanya hiyo mipango yote, kwa sasa hivi anataka aweze kwa upande mzima wa huyo ambaye ni kwa huyo ambaye kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Nasra, anataka aweze kumfuatilia moja kwa moja aweze kujua A to Z kwamba huyo Salome ni nani, Kisha aweze kujua, aweze kumfumania, kitu ambacho kinachokwenda kutokea hivi punde, kwa sababu tayari Fasheni ndo ameelekea huko kwa ajili ya kuweza kukutana na Salome. Lakini kumbuka Salome ni mke wa mtu, ameshaolewa na yule jamani mbabe kweli kweli. Sasa sijui itakuwaje kwa upande mzima wa Fasheni, sijui Fasheni atafanya nini, kazi ipo kweli kweli. Lakini imani endelea kuenjoy na kufurahia na kujifunza vitu vingi sana humu ndani. Ukiangalia tu kikawaida kwa burudani, lakini kuna mafundisho ambayo yapo humu ndani. Sasa kitu kipya kabisa ni kwamba kwa upande mzima wa Lemi tayari amefahamika wapi huwa anakwenda na nani ambaye anampa kiburi. Kwa kujaribu kuangalia ni kwamba kumekuwa na connection ambayo kiufupi ni fupi, ni ndefu sana, na hii connection inaonyesha wazi kabisa kuna ukweli ambao upo na unafahamika hasa kwa Eugene. Eugene baada ya kuona pale tu aliamua apite pale, lakini ilikuwa bahati mbaya tu, ghafla akawa amekuja na Lemi pale, na uji wake pale Lemi manake umekuwa ni wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa upande mzima wa Patronize pamoja na rafiki yao yule ambaye wameweza kuona kwamba hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea ambacho kwa namna moja au nyingine sio cha kawaida, manake kuna kuwa na uhusiano uliopo, ambapo kitu hicho Patronize atajaribu kumuuliza Eugene na Eugene ataweza kumuelekeza kwamba huu ni mpenzi wake. Sasa issue nyingine ni kwamba, na mwishoni kabisa ni kwamba tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli kamuona bana, kamshuhudia, yani kamfuma ile tu anatoka from nowhere kumcheki, akachungulia akakuta kama alikuwa anawaza, anazunguka anazunguka kama mtu ambaye kweli anajielewa, kwa sababu wamezoea kumuona akiwa amekaa na tema udenda. Sasa hivi sasa alikuwa amesimama hatemi udenda, manake moja kwa moja ikawa ni kwamba tayari wameweza kugundua ni kipi haswa ambacho alikuwa chokuwa kikifanya, alikuwa akifikiria, manake anajielewa vizuri sana. Hii inaleta picha mpya kabisa na inaibua maswali mazito sana, hasa kwa upande wa namna ambavyo itakavyokuwa, ambapo atakapoenda kule watamkuta yupo kinamna nyingine kabisa. Baba Karobo atamuona kama vile Mdoli alikuwa ana aini hajafikiria sana. Sasa hii itakuja imtokee pia Baba Karobo, ambapo pia atakuja amuone. Ni hatari sana. Basi na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia, niseme tu sina ziada, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Joani amemfumania Kizibo. Kizibo alikuwa anajua pale ambapo Joani alipoambiwa na baba yake kwamba aweze kwenda kulala, alijua yuko peke yake, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi Kuweza kuzungumza akiwa peke yake, lakini mwisho wa siku kumbe Joani alikuwa anamchungulia. Kumbuka mtoto siku zote huwa anachunguza vitu kadha wa kadha, pale ambapo anampata nafasi huwa anajiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku huwa anakuwa ni mdadisi. Kwa hivyo ndicho ambacho kilichotokea. Baada ya hapo alimwangalia na kumtazama na kumsikiliza kwa makini, kisha akamsikiliza anachokizungumza. Kwa hivyo kwa hapa lazima mambo yaweze kuwa makubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba msaada mkubwa ambao ungetokea ni kwa upande mzima wa Kisoda, ndiye ambaye angeweza kutoa msaada, lakini hadi hivi sasa hajui kinachoendelea, yani haelewi kile ambacho kinachoendelea. Hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo lipo. Hilo ndilo tatizo kubwa. Hii ikimaanisha kwamba hata kama Joani kamuona, lakini kuna uwezekano pia wa kuweza kutumia nguvu zake kumsahaulisha Joani, kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa tofauti kabisa na kufuta kumbukumbu za Joani juu ya kile alichokiona. Hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, hasa kwa kuweza kuonyesha upendo wako, kutoa support kwetu, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, kisha kwenye comment tuandikie binafsi kwa upande wako. Je, unahisi hili swala la Kizibo, je, litafanikiwa? Lakini pia kipi ambacho unatamani au maoni yako hasa kuhusiana na swala zima la Kisoda ambaye ameshindwa kabisa kuweza kufua dafu pale, haelewi kinachoendelea. Je, itakuwaje? Nikualike na nikusihi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi karibu na sisi hapa huwa tunazungumzia uchambuzi na moja kwa moja. Tukianzia mwanzoni kabisa, nitakuwa nakufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Tukianza mwanzoni kabisa mwa namna ambavyo ilivyoanza, tulianzia pale ambapo tuliweza kuona wakati huo ambao kwa upande mzima wa Baba Joani pamoja na Mdoli waliweza kuelekea katika maeneo ambapo walimkuta akiwa pale. Kumbuka huyu anatumia nguvu za ajabu, manake hata hao watu waliopo hapo kawapanga, yani kawaleta wao, yeye mwenyewe kawasuka, kisha mipango yake tu aweze kwenda pale nyumbani kwa Baba Karobo kuishi ili kusudi aweze kulipiza kisasi, na akatumia njia hii ili iweze kuwa rahisi. Lakini tukaweza kuona pia kuna muunganiko mkubwa sana kati ya Sonia, Roy pamoja na ule rafiki yao mpya kabisa ambaye kwa sasa wameweza kupanga mipango mipya kabisa, wanataka waweze kusaidizana wahakikishe wanampata Baba Karobo. Sasa issue ni kwamba kwanza kabisa mpango mzima wa wao kuhakikisha kwamba wanatumia nguvu za kichawi, huo mpango umegoma na umekwama. Kwa hivyo kwa sasa wamepanga mbinu mpya kabisa ambazo wanataka waweze kuzitumia mbinu hizo, kitu ambacho huenda kwamba je kitafanikiwa. Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo ipo, kwamba je mipango yao kama ile ya kwanza imeshindikana, je hii ambao wanahitaji itafanikiwa? Hapo ndipo swali kubwa lilipo. Basi nikusina nikualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea na kufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri, kwa sababu hawa mipango yao itafeli tu kutokana na kwamba kila mipango wanaoipanga inakuwa inaingiliana. Hata hawa mipango watakaoipanga itakwenda kuingiliana na kule nyumbani kwa Baba Karobo, ambapo kwa sasa yupo pale ambaye ni Kizibo, ambaye yeye pia ana nguvu za ajabu. Kwa hivyo atakwenda kuwanyoosha hawa, kuwapiga, kuwaonyesha kweli yani kuwanyosha, yani maana yake kuweza kuwafanya wateseke baada ya yeye kupitia yale yote. Sasa Baba Karobo na Mdoli waliamua kuja kumleta, lakini Baba Karobo moyo wake unagoma kabisa, unakataa kabisa kumsaidia, kitu ambacho anakiwaza kinomanoma. Lakini hapo hapo wakati wanajadiliana ni kwamba Kisoda aliweza kutokea, na baada ya kutokea ni kwamba alikuwa haoni kinachoendelea, haelewi swala zima ambalo linaloendelea, ni haoni kile kitu ambacho kinachoendelea, kwa sababu aliweza kuona ni kama walikuwa wanajadiliana. Lakini mwisho wa siku sasa, cha ajabu ni kwamba hajui kile ambacho kilichokuwa, yani aliyekuwa pale. Hata kule alipoenda wakati wapo kule hakufanikiwa kuweza kumuona. Hiyo ndio ilikuwa shida, hakufanikiwa kuweza kumuona Kizibo. Kwa hivyo hadi kwa sasa hawajui kabisa ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea kwa sasa. Sasa hapo ndipo kazi kubwa sana ilipo. Lakini ameweza kusema kwamba anaelekea kule pengine ambapo ni kwa mkuu kuweza kumueleza aweze kujua ni kipi kinachoendelea na msaada gani watakaopata, ili kusudi waweze kuhakikisha wanalisolve ile swala.
Lakini sasa tuje nyumbani kwa Fasheni. Kwa sasa hivi penzi lake tayari limeanza kuota kutu, manake limeanza kuliwa na wale ambao ni kutu. Sasa wakati huo kutu akitafuna penzi lake ni kwamba ameweza kupata mpenzi mpya. Sasa hapo itakuwaje? Kumbuka yule aliyempata kule na yeye ana mpenzi wake mwingine ambaye hampendi kabisa, na sasa anajaribu kutafuta mbinu zingine, na kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa kapata kiburi baada ya kuwa amepata namba ya Fasheni. Kwa hivyo ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akimjibu na nini akimwambia, kutokana na namna ambavyo binafsi kwa upande wake anaona kwamba ni wakati sahihi, kwa sababu anaona iko vile. Lakini Fasheni bado yupo huku, yupo na mke wake Nasra ambaye wamefunga ndoa kabisa kanisani, tuliweza kuona shela siku hiyo zikawekwa na nini. Kwa hivyo hapo kazi ipo. Sasa kitu ambacho hujui ni kuibia siri ni kwamba baada ya Kizibo kuwanyosha pale, basi atakuja huku kwa Fasheni kuweza kuhakikisha anamtesa Fasheni tena. Hapo ndipo kazi itakapokuwa nzito kinomanoma, hapo ndipo mambo yatakapokuwa mazito. Lakini katika upande mzima wa namna ambavyo wanavyokwenda ni kwamba penzi la Fasheni pamoja na Nasra linakwenda kufa, linakwenda kufa, maskini wa Mungu. Lakini pia tumeweza kuona kwa swala zima la huko nyumbani kwa kina Fasheni, kwa kina nyumbani kwa kina Patronize huku, tumeweza kumuona huku Patronize na Jaisani wakiongea sana maneno mazito sana ambayo kwa upande mzima wameza kuwa alikuwa akimwambia Lemi ambaye amebadilika kwa sasa, amekuwa ni mtu ana hasira hasira sana. Kiukweli ukigundua ni kwamba hampendi sana Jaisani. Na hii ipo kwenye familia zetu, ni kwamba kama umewahi kuishi kwenye ndugu basi unaelewa kabisa hili swala. Kuna namna ambavyo unaweza kukuta ndugu fulani haziungi, yani hamuelewani. Tukimalizia mwishoni kabisa hapa ni kwamba kinachokwenda kutokea ni kwamba Kizibo anakwenda kumzuia huyu ambaye ni anakwenda kumzuia kabisa huyu Ojuani asiwezi kutoa taarifa hizo. Kwa hivyo hapo bado ni kimbembe kizito sana. Nikusina ni kualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa ulikuwa ni uchambuzi. Tujiandae kutazama episode mpya mapema kabisa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Joani amemfumania Kizibo. Kizibo alikuwa anajua pale ambapo Joani alipoambiwa na baba yake kwamba aweze kwenda kulala, alijua yuko peke yake, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuzungumza akiwa peke yake. Lakini mwisho wa siku kumbe Joani alikuwa anamchungulia. Kumbuka mtoto siku zote huwa anachunguza vitu kadha wa kadha, pale ambapo anampata nafasi huwa anajiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku huwa anakuwa ni mdadisi. Kwa hivyo ndicho ambacho kilichotokea. Baada ya hapo alimwangalia na kumtazama na kumsikiliza kwa makini, kisha akamsikiliza anachokizungumza. Kwa hivyo kwa hapa lazima mambo yaweze kuwa makubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba msaada mkubwa ambao ungetokea ni kwa upande mzima wa Kisoda ndiye ambaye angeweza kutoa msaada, lakini hadi hivi sasa hajui kinachoendelea, yani haelewi kile ambacho kinachoendelea. Hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo lipo. Hilo ndilo tatizo kubwa. Hii ikimaanisha kwamba hata kama Joani kamuona, lakini kuna uwezekano pia wa kuweza kutumia nguvu zake kumsahaulisha Joani, kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa tofauti kabisa na kufuta kumbukumbu za Joani juu ya kile alichokiona. Hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, hasa kwa kuweza kuonyesha upendo wako, kutoa sapoti kwetu, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, kisha kwenye comment tuandikie binafsi kwa upande wako. Je, unahisi hili swala la Kizibo, je, litafanikiwa? Lakini pia kipi ambacho unatamani au maoni yako hasa kuhusiana na swala zima la Kisoda ambaye ameshindwa kabisa kuweza kufua dafu pale, haelewi kinachoendelea. Je, itakuwaje? Nikualike na nikusihi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi karibu na sisi hapa huwa tunazungumzia uchambuzi na moja kwa moja. Tukianzia mwanzoni kabisa, nitakuwa nakufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Tukianza mwanzoni kabisa mwa namna ambavyo ilivyoanza, tulianzia pale ambapo tuliweza kuona wakati huo ambao kwa upande mzima wa Baba Joani pamoja na Mdoli waliweza kuelekea katika maeneo ambapo walimkuta akiwa pale. Kumbuka huyu anatumia nguvu za ajabu, manake hata hao watu waliopo hapo kawapanga, yani kawaleta wao, yeye mwenyewe kawasuka, kisha mipango yake tu aweze kwenda Pale nyumbani kwa Baba Karobo kuishi ili kusudi aweze kulipiza kisasi, na akatumia njia hii ili iweze kuwa rahisi. Lakini tukaweza kuona pia kuna muunganiko mkubwa sana kati ya Sonia, Roy pamoja na ule rafiki yao mpya kabisa ambaye kwa sasa wameweza.